Tena.
Amina.
Acha tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neno. Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umeweza kutukutanisha mahali hapa tena tukiwa wazima. Tazama Yesu, niko mbele za wanao Yesu, acha Yesu ukanitumie jinsi upendavyo, ukafungua wanao Yesu hata masikio ya ndani na macho ya ndani Yesu, ili tukapate kusikia kutoka kwako mfalme wa amani. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Naenda kusikia neno la leo kutoka kitabu cha Ezekieli, mlango ni ule wa 37 kuanzia 1.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa nne. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa tano. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa sita. Nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Neno la leo linatufundisha nini? Mimi na wewe. Ni Yesu anasema mkono wake huu juu yangu, na ni mimi na wewe tuinuke na tusimame imara juu ya wale ambao bado hawajajua huyu Yesu, ambapo anauliza kama hii mifupa inaweza kuwa hai. Hii mifupa ambayo imekufa ni ipi? Ni wale bado hawajamjua huyu Yesu. Na ni jukumu langu na wewe ambao tunamjua huyu Yesu ili tukasimame na kuwafundisha kwa utaratibu na upole.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa hivyo ukiwa mahali hapa, hata wale wanatutazama kwa mitandao, kama wewe hakika umeokoka na umeitwa na Mungu, simama na wale bado hawajamjua huyu Yesu.
Amina.
Uwaombe, uwafundishe neno la Mungu na kufanya juu chini ili wakapate kuingia katika hekalu la Mungu. Ni hayo na mbarikiwe.